Biblia yote katika tafsiri ya KJV, King James Version, neno success au mafanikio linapatikana katika sehemu moja tu, kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8, na kinaipa hadhi Yoshua 1 kuwa ndio kitabu pekee kwenye maandiko matakatifu chenye principle, kanuni sahihi ya mwanadamu kufanikiwa. Katika kitabu kinachoitwa Patriarch and Prophets, ukurasa wa 590, toleo la 1890, the secret of success is the union of divine power with human efforts. Siri ya mafanikio ni muunganiko kati ya divine power, nguvu ya kiungu, na jitihada za kibinadamu. Yoshua alitumia jitihada zake zote hadi mwisho, kisha akawa ameunganisha na divine power, nguvu ya kiungu. Matokeo yake yalikuwa ni makubwa. Alishinda kila alipoenda. Nguvu za Mungu zimefichwa katika maneno yake. Nguvu za Mungu zimefichwa katika maneno yake. Mafanikio ya kiungu yamefichwa katika maandiko matakatifu. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, maneno ya kitabu cha Torati yasikutoke. Uyafanye nini? Anasema yatafakari maneno hayo mchana na usiku. Umezungukwa na wingi wa maadui wa kimiungu. Maadui wa kimiungu wanashindwa na maneno ya Mungu wa miungu. Luka 1:23 anasema, no, for no word from God shall be void of power. Kwa sababu hakuna neno litokalo kwa Mungu ambalo litakuwa halina nguvu, void of power. Hakuna neno. Sasa neno litokalo kwa Mungu ndio anamwambia Yoshua, ili ufanikiwe vizuri katika safari unayoenda kufunga historia ya kupita jangwani. Watu wengi wanatembelea jangwani sana, lakini hawajui siri ya kutoka katika jangwa la maisha. Anasema maneno ya Torati yasikutoke. Weka muda wa kuyatafakari mchana na usiku, ndipo utakapostawi sana na kufanikiwa sana.